Services ya hiyo department. Sasa hizi kumekuwa na story ambayo imekuwa pale. Unajua watu wamekuwa affected na so much economical issues, so watu wana tend now ku look for ways ambazo zinaweza wasaidia. So how youth are that is allowed into global network for illicit trade in organs. So tumekuwa na historia ambayo imekuwa ikiendelea sana. That is kuna some of the hospitals ambao maybe wana appeal for organ, unaona.
Yani
So mtu akisoma pale na yeye anaamua wacha mi niende, then akifika pale wanakubaliana, anaambia kwa sababu wanapima, wanaangalia damu nini, mambo yote, wanaona uko sawa, wanakuambia sasa nao sasa tutafanya transplant, so hii organ yako moja tutakuuzia pesa hii, that is tutanunua na hii pesa. Then wanaandikiana na wana na hiyo mkataba ina sail through. Then yule anaenda operation, anamaliziwa, anapatiwa pesa kiasi, hizo zingine anaambiwa atapatiwa. So now this issue ime come out now in the open because ilikuwa imenyamaziwa sana. Na ninaona ina kulingana na gazeti ya Standard, inahusu that is a Mediheal Hospital in Eldoret, ambayo imekuwa linked na these issues. So that is kuna wananchi ambao wamekuwa kicomplain that is among one, kuna ambaye anaitwa Amon Kipruto from Eldoret is one of the many who fell victim to this trade, na walikuwa wameahidiana that is a 778 800,000. So that is na yeye akaona hiyo offer na akaona ni mzuri, and he's just 22 years old. Amesoma, kazi imekosekana nini, na kwa sababu for one, hata kama analipwa hii organ pia naona ni kama itaenda itasaidia mtu, itaenda itaokoa maisha ya mtu.
Oh, that's sad.
So yeye kulingana na yeye, despite hata kama kuna financial crisis, akaamua sasa aingie kwa hii deal na akaweza kudonate and Yes.
Kidney yake sasa.
So yeye anasema that is an instead now ya kupata zile pesa ambayo waliahidiana pale, that he received only that is najua sasa hapa imewekwa in dollars, but sasa pia imewekwa in Kenyan money 519, that is 200. So hiyo ingine akaambiwa ngoje. So after a while, so hakuweza kupata hizo pesa. So he decided now to come in the out because hata tulikuwa tumeona pia kwa TV pia walikuwa wameandamana pia na mzazi. So mzazi pia alikuwa na complain, alikuwa anasema mtoto wangu ameathirika kiafya because kule venye alikuwa si vile ako saa hizi. So kumekuwa na hizo issues ambazo zimekuwa pale. Pia kuna another person pia, a young man that is a pia ambayo hawajasema jina yake, but pia na yeye alikuwa ameahidiwa that is 259. So ukiangalia hii ni kitu ambayo imekuwa ikiendelea pale, and it is something that the ministry now needs to look upon it because it's very unfair, because tumekuwa tukiona hizi complain. Unakuta watu wengine maybe mtu anaenda maybe kama ni operation ama maybe for example kama ni anaona mtu fulani hali yake vile iko, unakuta maybe alienda procedure, akaenda operation, akatolewa organs nini, mambo yale mengine ambayo yako pale. So kumekuwa na hii issue ambayo imekuwa ikiendelea, and it is high time now that is the new CS aweze kuishughulikia.
Aweze kushughulikia. I want to ask Kenyans, yani is the economy that hard ama wewe kwa mawazo yako wamepatwa na hiyo idea ya kuuza kidney, Mr. Kimotho? Sijui kama wamepatwa nayo. Please talk to us on 0799 200 100 and still on our social media platforms. That is on Facebook and YouTube at Mizpah TV Kenya. And the CS wa Health angalie maneno.
Angalia hiyo maneno.